Leo katika kata ya Itilima tumewasha umeme katika kijiji hiki cha Mwamala, lakini kuna vitongoji kadhaa ambavyo tunaendelea kukamilisha taratibu za kuwasha umeme. Tutakuwa tunawasha jumla ya vijiji vitatu, na kwa maana hiyo baada ya muda kidogo tena tutawasha vijiji vingine vitatu zaidi, tutakuwa na vijiji sita. Kwa hiyo katika idadi ya vijiji 51 vilivyobaki tutakuwa tumebakiza vijiji kama 45. Wananchi wa kata ya Itilima wanayo furaha kubwa na faraja kubwa baada ya kuwasha umeme, na tunaendelea na vijiji vingine vilivyomo katika kata ya Itilima kuhakikisha kwamba tunawasha vijiji vyote, vimebaki vijiji kama vitatu ambavyo havijapata umeme katika kata hii, na vyenyewe tutaendelea kuwasha umeme. Lakini kasi kwa kweli inafurahisha. SUMAJKT wameanza kwa kasi kubwa. Baada ya kipindi fulani hapa nyuma hatukuwa tunakwenda vizuri, lakini tumekaa nao kwa pamoja, tunawaona jitihada wanaoifanya, wameleta vifaa vya kutosha, na wao wenyewe tunaona wako site kwa wingi, na timu ya kwao kwa kweli inafurahisha kwa sababu wafanyakazi wa kutosha na vifaa tunaviona vya kutosha, zimekuja nguzo za kutosha, tunaona nyaya za kutosha. Kwa hiyo tunaona kasi ya kwao kwa kweli sasa inaleta matumaini makubwa. La kwanza waendelee kuwa na imani kubwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jambo hili watu wengi walikuwa wanatia mashaka kwamba mpango huu wa usambazaji wa umeme vijijini REA kwamba utakwenda sawa sawa. Nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inazo pesa za kutosha chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na zoezi hili linakwenda vizuri, na wawe na imani kwamba vijiji ambavyo vitakuwa vimebakia, vijiji 45, na vyenyewe vinaenda kupata umeme bila matatizo yoyote.
Kwa majina naitwa Makani Manyangu Mali. Huu ujio wa umeme utabadilisha maisha yetu. Tutakuwa na viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza madirisha, mashine za kusaga unga, yaani mambo mengi tu yanayoendana na umeme. Tutakuwa na changamoto za kufuata vitu ambavyo vinaambatana na umeme mpaka uende mjini. Umeharibikiwa na kitu kuchomelea mpaka uende kuchomelea mjini. Kwa hiyo tukiwa na umeme hapa, mambo mengine kama kuchomelea tutakuwa nayo hapa hapa. Serikali ya Mama Samia mimi naipa pongezi kwa wepesi wa kuwasha kijijini kwetu umeme. Napenda kushauri tu wote wajitokeze kutengeneza biashara ambayo inaendana na mambo ya umeme. Wafungue viwanda vidogo vidogo ambavyo vitaenda sambamba na umeme.
Mimi naitwa Leonard B. Jidaru, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikolokeo, kata ya Itilima. Kwa kupata nishati ya madini ya umeme itasaidia kwa sababu kuna wanafunzi wamemaliza kidato cha sita lakini hawajapata kazi. Lakini tukipata umeme itabidi wajiajiri wao wenyewe. Wanaweza kununua mashine, wakaanza kuchomelea, mipango itakuwa mizuri. Changamoto kama mimi mwenyekiti wa kijiji, kama kiongozi nilikuwa nasumbuliwa na wananchi. Shida kwanza ni maji, umeme, kwa sababu sasa ukiangalia nchi inavyoenda, inaendelea, inatakiwa kijijini iwe kama mjini. Ndio maana kwa sasa hivi tumepata umeme, tunashukuru sana. Naomba kampuni ya umeme kila kijiji kipate umeme. Ukiangalia kijiji chetu nani kata yetu ya Itilima ina vijiji 8, lakini umeme haujasambaa sehemu zote.
Yaani serikali ya awamu kama ya Mama Samia yani iko safi sana. Umeme utasaidia mambo mengi sana. Mambo mengi mno. Hata na mimi hapa nazidi kutanua. Kwa hivyo kwanza na mimi tena kufungua kibanda kingine upige umeme.
Naitwa Charles Joseph. Tumejisikia raha sana kwa sababu wingu likiweka jua likifunikwa na wingu tunasumbua sana kunyoa saluni. Kwa hiyo kwa vile umeme tuletewa tumeshukuru sana.
Tunashukuru kwa hili, kweli umeme tumeuona umewaka na tutachangamkia fursa kama walivyosema. Kwa hiyo tunaomba tu SUMAJKT waendelee na hii shughuli mpaka kukamilisha huu utaratibu.
Kwa majina naitwa Makwaia Mwandu Makwaia, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Itilima. Kwa kweli ujio wa umeme mimi nimefurahia sana, lakini pia hata wananchi wangu wamefurahia sana kwa sababu umeme utasaidia kuongezea kipato wananchi, kwa sababu moja, wapo vijana hapa wanaweza wakafungua miradi ya uchomeleaji welding.
Lakini pia kina mama kwenye majumba yao wanaweza wakanunua fridge, watanunua friji na wataanza kuuza vinywaji baridi. Kwa mfano watatengeneza juice, watatengeneza barafu na vinywaji vingine na kadhalika na kadhalika.
Kijiji cha Itilima ni miongoni mwa vijiji 51 ambavyo vinatarajiwa kupata umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi ambaye yupo mbele yetu, SUMAJKT, mkandarasi mzawa, mkandarasi mzalendo. Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi mwezi Februari mwaka jana, utatekelezwa kipindi cha miezi 17 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Agosti mwaka huu. Mpaka sasa, mkuu wa wilaya, takriban vijiji vitatu katika wilaya ya Kishapu vimeshafikishiwa miundombinu ya umeme ikiwemo kijiji cha Itilima ambacho kwa pamoja tukiongozwa na wewe tumeweza kukizindua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuwasha kwa kijiji hiki ni mwendelezo wa kazi ambazo mkandarasi anatarajia kuendelea kuzifanya kwa kipindi kilichobaki mpaka ifikapo Agosti mwaka 2023.
Mimi nilikuwa nadhani nitoe machache kuhusu kupokea umeme wa REA na nitoe jambo la kushukuru. Kwa kweli tunafarijika sana na tunashukuru sana kwa kutupatia huu mradi serikali yetu sikivu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutupatia miradi hii. Ilikuwa ni miradi adimu katika kata yetu ya Itilima. Tuna vilio vya siku nyingi, lakini vitendawili mama anaenda anavitegua kimoja kimoja. Tulikuwa tunahangaika na mitandao ya barabara yote tunaenda tunamalizia. Kuhusu umeme wa REA, mimi Mheshimiwa DC na wananchi wangu wa kata ya Itilima tunashukuru sana. Ninachoomba basi katika kupata huu umeme, ingawaje tuko kwenye mchakato, watu wetu wa SUMAJKT hawajamaliza, leo tumezindua, tumewasha umeme, lakini kuna taasisi muhimu ambazo hazijafikiwa na upimaji au survey ya umeme. Tuna sekondari hapa ya Busia Sekondari ambayo iko mkabala na zahanati ya Itilima. Hizi taasisi ni taasisi muhimu sana. Pia naomba sana SUMAJKT mkandarasi wetu aweze kuliangalia hili. Na niwaombe wananchi wa kata yangu ya Itilima, kila mtu tuhamasike kupata umeme. Hii ikitoka sio rahisi kuja kupata umeme. Nadhani wataalamu wa umeme wapo hapa. Kama hatujaelewa tutapataje umeme, leo ni siku ya watatoa hapa machache ili tupate umeme.
Niwashukuru pia wadau mbalimbali akiwepo Mheshimiwa Diwani na wengine wataalamu kusimamia haya maendeleo. Lakini kikubwa leo tumekuja kuzindua umeme katika kijiji hiki cha Itilima. Itilima oye! Umeme oye! Sasa hili ni jambo ambalo tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kiongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ya pekee kwa kuipendelea Shinyanga, lakini pia na mikoa mingine. Leo hii kuipendelea Itilima ambayo tumewasha umeme kwa niaba ya vijiji vingine vitatu, Itilima, Ikonolelo na Ipeja. Leo wanapata umeme. Kwa hiyo ni ruksa kuanzia leo kwenda TANESCO, na huendi siku hizi wana mtandao, unanunua umeme kwa mtandao, unalipia kwa mtandao kwenye nyumba yako, inaitwa ile iko net, unanunua pale, unaenda pale unapata bili ya mita yako, unavuta umeme unatumia nyumbani.
Kwa majina naitwa Meja James Simon Mwame, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya umeme ya SUMAJKT, na pia ni project manager wa mradi huu wa REA wa kusambaza umeme vijijini mkoa wa Shinyanga.
Ni kweli leo tumewasha vijiji vitatu katika wilaya ya Kishapu na uzinduzi umefanyika pale wilaya kata Miamini katika kijiji cha kata ya Itilima. Huu ni mwendelezo tu wa uwashwaji wa vijiji na tunaendelea ndani ya wiki na wiki ijayo tutakuwa tumeshatimia zaidi ya vijiji 16 kwa wilaya ya Kishapu. Matarajio yetu ni kuwasha vijiji 26 ndani ya wilaya ya Kishapu na wilaya ya Shinyanga vijijini. Kwa hiyo tuendelee kuitia moyo serikali kwamba SUMA tuna uwezo na tunapambana, kwa sababu tayari tumeshapokea nguzo zaidi ya 400 katika kata ya Lagana na Mwamasheli na tunaendelea kupokea nguzo zaidi ya 6,000 zinakuja. Kwa hiyo malengo yetu ni kumaliza kazi ndani ya wakati kama tulivyokuwepo kwenye mkataba.